Tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2008 watu walivamia nyumbani kwetu majira ya saa 7 usiku, wakavunja mlango wa nyumba ambayo nilikuwa nimelala. Tulikuwa tunalala nyumba tofauti. Baba na mama walikuwa nalala nyumba nyingine na mimi nilikuwa nalala nyumba nyingine. Wale watu walivunja mlango wa nyumba ile niliyokuwa nimelala, wakaingia ndani, wakaingia chumbani kwangu moja kwa moja na kuanza kunishambulia. Nilibahatika kumjua mmoja wao, lakini hakuwa mtu mmoja wala hawakuwa wote wawili, walikuwa ni watu zaidi ya wawili. Walipoingia chumbani walinikuta nikiwa kwenye mwanga, kwa sababu walipovunja mlango kile kishindo kilinishitua sana na kuamka. Nikawasha kibatari kile. Kwa hiyo wale watuhumiwa walipoingia walinikuta niko kwenye mwanga, ambapo nilikutanisha macho na yule jirani ambaye nilikuwa namfahamu, ambaye nimeishi naye zaidi ya miaka 10. Hata kama nina uoni hafifu nisingemuona nishindwe kumtambua. Ni mtu ambaye nimeishi naye sana na ni mtu alikuwa karibu yangu sana. Wakanishambulia, wakakata mkono wa kulia. Walipomaliza wa kulia wakarudi wa kushoto, ambao waliuacha wameujeruhi sana. Ndipo hospitali wakaamua kuuondoa wote, maki ulikuwa haufai hata kuweza kutibika. Wakati huo nililala hapo bila kupata msaada wowote wa kitaalamu. Wakanichukua asubuhi wakanipeleka zahanati. Hiyo zahanati penyewe na yenyewe sikuweza kupata msaada, ndo wakanipeleka kwenye hospitali kubwa ya wilaya ya Ngara, ambayo hospitali hiyo inaitwa Murugwanza. Nilikuwa na ujauzito wa miezi 6, lakini pia nilikuwa na mtoto wa miaka 2. Walinishambulia mbele ya mtoto wangu akiwa naangalia na macho yake, kitu ambacho mpaka kimeharibu mpaka saikolojia ya mtoto wangu. Nilikaa hospitali kwa miezi 5. Baadaye nikapata hifadhi kwenye nyumba ya serikali ya Ngara, ambapo baadaye ilitokea serikali ya Ngara wakanifukuza kwenye ile nyumba. Ndipo nikachukuliwa na shirika la Under the Same Sun, wakanileta mpaka huku. Mwaka 2009 nikaenda Marekani kwenda kuwekewa mikono ya bandia. Shirika la ABC News pamoja na Dr. Elliot aliyeko Marekani pamoja na familia yake na pamoja na hospitali ya serikali ya Marekani walinisaidia sana, pamoja na shirika lingine liko Marekani naitwa NOAA la watoto wenye ualbino. ABC News walinilipia nauli ya kwenda Marekani na shirika la NOAA wakanisaidia kunitunza kwa kipindi chote nilichokaa Marekani. Pamoja na Dr. Elliot na familia yake wakanitengenezea mikono ya bandia bure. Na hospitali ya serikali ya Marekani wakanisaidia kunipa mazoezi. Baada ya hapo nikarudi Tanzania, shirika la Under the Same Sun likanipeleka shuleni, likanipeleka kwenye chuo cha ufundi ambapo nilibahatika kupata ufundi, ujuzi ambao unanisaidia mpaka sasa hivi. Kesi yangu ilisikilizwa na mimi mwenyewe nilienda kutoa ushahidi, lakini nilipokuta ushahidi uliotolewa sana sana na babangu mzazi ni ushahidi ambao kiukweli uko tofauti na ushahidi wangu, na siwezi kukubaliana na ushahidi wa baba kwa sababu baba alisema kwamba kibatari tulikuwa tunatumia kibatari kimoja, hamwezi kutumia kibatari kimoja nyumba mbili, hamwezi kuishare kibatari. Tulikuwa tunatumia vibatari viwili, walikuwa wana cha kwao na mimi nilikuwa na cha kwangu. Kutokana na kutoa ushahidi akiwa amelewa, asingeweza kutoa ushahidi ambao ni sahihi, asingeweza. Kwa hiyo kesi yangu ikawa hivyo.
Na kusema kwamba sikuweza kumtambua, nisingeweza kumtambua huyo mtu kutokana na uoni wangu hafifu, nilishangaa sana. Kwa sababu mimi niishi na mtu zaidi ya miaka 10 na ni mtu wa karibu yangu sana. Na huyo mtu wakati wa kunishambulia si kwamba alinivamia tu hivi hivi, alitengeneza mazingira. Alitengeneza mazingira ya kuja kunishambulia kwa sababu siku hiyo ya tarehe siku ya tarehe 16 kuamkia tarehe 17 alikuwa na mimi jioni. Mimi natoka kanisani na yeye yuko nyumbani kwake. Akaniita kwamba niende nyumbani kwake nimsalimie. Nilienda kumsalimia, baadaye akanisindikiza, na haijawahi tokea mimi nikaenda kwake akanisindikiza. Alikuwa akinisindikiza mke wake, lakini siku hiyo akamzuia mke wake akasema acha nimsindikize mimi. Wakati tunaagana akaniambia leta mkono wako. Huwezi kuniaga hivi hivi bila kunipa mkono. Nikamwambia sio lazima, sio lazima mpaka nikupe mkono. Nikikwambia kwa heri inatosha. Akaniambia haiwezekani, lazima unipe mkono. Nikampa mkono wa kushoto. Akaniambia hapana, naomba wa kulia. Mimi nikaona isiwe shida, nikampa mkono wa kulia, nikamwambia kwa heri. Akaniambia ah, sawa, tutaonana lakini baadaye. Mimi nikaondoka. Kwa hiyo yule mtu alitengeneza mazingira na kusema kwamba anashitakiwa kwa kosa la kujaribu kuua. Ndiyo, ndiyo kosa la kujaribu kuua ndiyo, lakini alitakiwa ashtakiwe kwa makosa zaidi ya kujaribu kuua.